Naam, katika kile kipindi chako cha ni njia zipi ziweze kuzipata kuweza kukuepusha na ugonjwa wa kisukari, leo ikiwa ni sehemu ya 5 tunakuangalia ulaji mzuri. Katika ulaji mzuri wa chakula wanasema kuwa usinywe maji wakati wa kula. Hapa watu wengi sana tunakosea sana, na unakuta mtu anakula huku anakunywa maji. Ulaji huo sio sahihi, kwani uharibu usagaji wa chakula, hivyo unashauriwa unywe maji nusu saa au lisaa baada ya au kabla ya kula. Hapa utatengeneza afya ya mwili. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakila kupita kiasi. Kwa kawaida mtu unapokula vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha na vyenye sukari au chumvi nyingi, hula kupita kiasi bila kujijua. Ndani ya saa 6 mtu huyu anaweza kula vyakula vidogo vidogo vingi kama vile soda, biskuti, miogo au chipsi za kukaanga, ice cream, koni na kadhalika. Ulaji wa namna hii haufai, kama vile ambavyo haufai ulaji wa vyakula vilivyoondolewa virutubisho wakati wa utengenezaji, na kama vile unga wa mahindi mweupe, ngano nyeupe na kadhalika. Mtu anapokula vyakula hivi, uchomaji wake wa mafuta mwilini huwa mgumu, na hivyo mafuta kurundikana mwilini na kuwa na chanzo cha unene na ugonjwa wa kisukari. Kwa wakati wa usiku unatakiwa ule nusu saa ndo ulale. Watu wengi hawana uelewa wa kutosha wa vyakula wanavyokula, kama havina faida au madhara yoyote katika miili yao, hasa wale wanaokula kwenye migahawa. Kujua sifa ya kila chakula unachokula ni jambo muhimu sana. Ni vizuri kujua mahitaji ya mwili wako ili kula chakula ambacho hakitabaki mwilini kama ziada, hasa kwa upande wa vyakula vyenye mafuta na sukari nyingi. Pia ulaji wa vyakula vilivyotengenezwa kwa unga mweupe kama vile mikate, ugali na ulaji wa vyakula vya sukari nyingi kama vile soda na vinywaji vingine vya baridi kunachangia kuongezeka kwa mafuta mwilini, hivyo kusababisha unene na ugonjwa wa kisukari. Na je, ni ratiba gani uweze kuipanga uweze kupata mlo ulio kamili? Upangaji wa mlo gani wa kula kwa siku husika ni mojawapo ya mambo yanayosumbua sana kila asubuhi unavyoanza siku, maana inabidi uhakikishe familia yako inakula mlo kamili na tofauti tofauti. Ni vyema ukawa na utaratibu wa kupanga ratiba ya mlo kwa wiki nzima, na kazi hii unaweza kuifanya Ijumaa jioni ukiwa umepumzika. Kufanya hivi kutakusaidia kujua ununue nini kwa wakati huo, na itakupunguzia kufikiria kila asubuhi kitu cha kupika au itakuwezesha kula vyakula bora na vilivyoandaliwa kwa umakini. Kwanza, orodhesha vyakula mbalimbali ambavyo huwa mnatumia nyumbani kwako katika makundi ya vitafunwa, chakula kikuu na mboga, na kisha anza kupanga kwa siku kutokana na upatikanaji wake kwa wiki husika na vile vile muda wa kuviandaa. Mfano wa vitafunwa ni mikate, chapati, mihogo, maandazi, sausage na kiporo na kadhalika. Mfano wa chakula kikuu ni ugali, wakati viazi, ndizi, makande na kadhalika. Na mfano wa mboga ni nyama, samaki, mchicha, kabichi na kisamfu na kadhalika. Pia unapopanga ratiba ya wiki, pia una andaa orodha ya vile unavyohitaji kununua kwa ajili ya wiki husika, na ndiyo maana nikasema ukipanga Ijumaa jioni ni vyema ili Jumamosi ufanye manunuzi ambayo yanahitajika na mengine madogo unaweza fanya kati ya wiki. Ratiba hii iweke mahali panapoonekana jikoni, ili wote mnaohusika na kuandaa chakula mfahamu mapema nini kitaandaliwa siku fulani na nini kinahitajika kufanya. Na je, kutokufungua kinywa asubuhi inakuwaje? Usizani kuwa tumbo ndilo linalokwambia halina kitu, hivyo linahitaji chakula, bali ni ubongo ndio unaotoa taarifa ya chakula.
Ni vyema ukahakikisha unafungua kinywa asubuhi ili kuulisha ubongo wako uweze kufanya kazi yake sawa sawa, labda kama uko kwenye funga. Na ni vyakula gani ambavyo ni hatari vinavyopendwa na watu wengi? Hapa kidogo tunaomba tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Maana vyakula hatari vinavyopendwa na watu wengi. Je, hivi ni moja, tukiangalia hapa ni nyama choma. Nyama choma inapendwa na watu wengi. Pia kuna mkate unapendwa na watu wengi. Pia kuna chipsi nayo hupendwa na watu wengi. Pia kuna kuku hupendwa na watu wengi. Pia kuna mayai hupendwa na watu wengi. Pia kuna soda hupendwa na watu wengi. Hapa tukianza na nyama. Nyama ni miongoni mwa vyakula vinavyopendwa na kuliwa na watu wengi, ni pamoja na nyama za kubanika maarufu kama nyama choma zitokanazo na wanyama, yani red meat. Kiwasili wake, nyama ni chakula muhimu kwa mwili wa binadamu kutokana na kuwa ndiyo chanzo kikuu cha protini, na kwa kawaida nyama choma huwa bora zaidi kuliko nyama za kukaanga au kuunga kwa mafuta. Hata hivyo, ukiukwaji wa kanuni za mpangilio wa ulaji wa vyakula umeifanya nyama kuwa hatari kwa afya za watu wengi. Katika kundi la vyakula, nyama hasa nyekundu imewekewa katika kundi la vyakula vinavyotakiwa kuliwa kwa kiasi kidogo kwa lengo la kuupa mwili protini. Lakini katika hali halisi hali haiko hivyo. Watu wanapenda sana kula nyama kupita kiasi na kwa kiwango ambacho kiingiapo mwilini hugeuka kuwa sumu inayokimbilia kwenye joints za miguu na kuwafanya walaji kupatwa na matatizo ya kuumwa miguu. Pia ulaji wa nyama kupita kiasi huchangia ukosefu wa choo kwa muda mrefu kwa mlaji. Ieleweke kwamba ulaji wa nyama sio jambo la kuonyeshea ufahari au kujivunia. Mtu anayekula mboga za majani au dagaa ni bora zaidi kuliko yule anayekula nyama kila siku. Hivyo kwa ulaji wa afya zetu tunashauriwa kula nyama kwa nadra na kwa kiasi kidogo. Badala yake tupende zaidi kula mboga za majani au samaki, kuku na dagaa. Aidha, hata ulapo nyama choma au ya kukaanga au kupika, ikiwa ni jamii ya nyama nyekundu, ni lazima ujue jinsi ya kubalansi mwili, na itafaa zaidi ulapo nyama ukara pamoja na mboga za kutosha zikiwemo nyanya, vitunguu na kisha kunywa maji mengi. Hii itakusaidia kuondoa sumu iliyopo kwenye nyama kwa urahisi zaidi pindi ingiapo mwilini. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi hupenda kula nyama choma au mishikaki ya nyama nyekundu kisha kushushia na bia. Kwa mtindo huu wa maisha, watu hawa hutia mwili vitu hatari ambavyo huleta madhara ya kiafya makubwa baadaye, na hata tatizo lolote la kiafya likitokea si rahisi kujua limetokana na staili hii ya maisha. Tunatakiwa kujiepusha na mtindo huu wa maisha. Na katika asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaugua sana hivi sasa hivi saratani ya ziwa, chanzo ni nyama choma. Hutakiwi kula nyama zaidi ya mara 3 kwa wiki, lakini unakula leo hii mtu hajalala hadi kala mishikaki 7. Pia wanaume wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa nguvu za kiume kama utakapokuwa mtumiaji wa nyama zaidi. Hii ni kutokana na mafuta mengi yanayopatikana kwenye hiyo ambayo sio mazuri kwa mishipa ambayo inapitisha damu kwenda kwenye uume na kufanya uume kusimama kwa hali inayohitajika. Hapo tumeweza kuangalia hiyo ni aina tatu ya nne hiyo ya vyakula ambavyo ni hatari vinavyopendwa na watu wengi. Tumeweza kuangalia nyama choma. Kipindi kijacho tutaenda kuangalia kuhusu hii chakula kingine hatari, tutaenda kuangalia kuhusu mkate, pia tutaenda kuangalia kuhusu chipsi, tutaenda kuangalia kuhusu mayai, faida na madhara yake, pia tutaenda kuangalia soda, na baada ya hapo tutahitimisha na aina ya vyakula vinavyojenga afya. Lazima tuweze kulijua hivi ni vitu gani Kuweza kuvitambua. Basi mimi nawatakieni usikivu mzuri. Hii ni sehemu ya 4 ya katika tiba, kipindi chako cha tiba asili. Huu ni mwendelezo wa jinsi ni njia zipi ambazo unatakiwa utumie ili kuweza kujiepusha na ugonjwa wa kisukari.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.